Munajua watu ya pwani, bandari yenu ilikuwa imepotea, imesukumwa, mumepata shida mingi, na yule mlikuwa mnachagua alikuwa amenyamaza. Lakini tangu tuchukue ushukani, agizo la kwanza la rais mpya wa Jamhuri ya Kenya ni bandari ilegeshwe hapa Mombasa, na imelegeshwa. Na kwa hivyo tuna matumaini ya kwamba uchumi wa pwani utafufuka. Na hivi karibuni nimemwambia gavana, mimi mwenyewe nitapata nafasi tukuje na hawa viongozi tuzunguke bandari tukiangalia vile biashara inaendelea, kwa sababu tunataka kufufua uchumi wa hapa pwani. Tungetaka, we would like to confirm to the people of Coast Region that the Ruto administration has thwarted the attempts to steal the port of Mombasa by the lords of impunity, state capture and conflict of interest. Hii bandari yenu karibu iende. Pale siku za mwisho mwisho ya serikali iliondoka, walikuwa wamefanya ukarabati wa kuimbia nyinyi bandari ya pwani. And I would like to thank the board of directors of the Kenya Port Authority for their patriotism, because they refused to allow the stealing of the port of Mombasa. President William Ruto has already directed the new CS for Transport and Roads, Kipchumba Murkomen, to do an audit of the port facilities and establish what else has been stolen by the lords of impunity, state capture and conflict of interest, with a view of restoring the port to the people of Kenya. Na tukitaka kuambia hawa watafute biashara ingine ya kufanya. Hii bandari is not available to be given to private individuals. It's a natural resource for this country na ni ya Wakenya wote. Na kwa hivyo serikali ya William Ruto italinda bandari, na bandari ni ya Wakenya, na watu ya hapa pwani wapatiwe nafasi pia wafaidike kutoka bandari. Nikimalizia, nitangaze ya kwamba tumeuliza maofisa wetu wa utawala ya kwamba serikali mpya ya William Ruto haitaki ugomvi kati ya serikali kuu na serikali ya wetu. Wamheshimu gavana, wafanye kazi na yeye, kwa sababu gavana amechaguliwa na wananchi ya Mombasa. Na tumeeleza officers wetu ya kwamba hakuna mashindano kati ya serikali kuu na serikali ya county. Zote tumechaguliwa tufanyie Wakenya kazi, na hiyo ndio mwelekeo mpya. Pia tumemwambia officers wetu wale wa utawala, kuanzia regional commissioner, kuanzia county commissioner mpaka chief, waheshimu viongozi ambayo wamechaguliwa na wananchi, kwa sababu hawa ndio chaguo la wananchi. Ile ilikuwa nakuwa hapo hapo mbeleni, hao viongozi wetu akina Mohamed Ali kuhangaishwa, kufurushwa, hiyo maneno imefika kikomo. Tumepata uhuru katika Jamhuri ya Kenya, na viongozi wote watapata heshima ambaye inastahili, kwa sababu wamechaguliwa na wananchi, na wananchi ndio wenye kuamua. Na hao maofisa wetu wa utawala ni maofisa wazuri sana, na tutafanya kazi na hawa, na ni wako na mipango mizuri. Ni vile walikuwa wanatumiwa vibaya kupewa kazi ambaye si kazi yao ya kufanya siasa na kwenda kufanya kampeni ya Azimio. Hiyo hapana kazi yao. Kazi yao ni kushughulikia wananchi, mambo ya usalama, mambo ya mipaka, mambo ya maendeleo. Na hiyo ndiyo kazi serikali ya William Ruto imepatia maofisa hao wa utawala, na tayari wameanza kufanya kazi na njia nzuri, na tunafurahia sana. So we want to encourage our officers of the National Government Administration. The Ruto administration will not deploy you to do politics, because that is not your job description. The Ruto administration will deploy you positively to bring development to the people that you lead, to bring security to the people you lead, to create peace and harmonious coexistence among the people that you lead. That is your mandate.
And that is the mandate you shall execute under this new administration so that Kenya can be able to move forward and Kenya can make progress and our people can put money in the pocket and we can have prosperity for the benefit of our people. Pia hawa officers wetu wa polisi niliwaambia wakati ya campaign ya kwamba tutaangalia mambo yenu pia. Tunajua mumeumia sana tangu Mwai Kibaki aondoke, hamjapata nyongeza ya mshahara na marupurupu. Tutaweka kamati hivi karibuni ya kuangalia mambo ya police officers and prisons officers, their terms and conditions of service, with a view of improving their remuneration, allowances, and other matters of promotion, risk allowance, and all things, other matters that cause concern within the service. Lakini.